We ni bodyguard wangu. Unaenda chooni bila hata kuaga. Wakiniteka utalipwa na mavi.
Mimi haja ilinibana nikaona umetulia, hakuna wa kusumbua wala wa kusogelea.
Kwa kuwa wananiogopa nanuka ngozi. Hebu twende tukaanzishe ugomvi ndani, mimi nishalewa.
Uanzishe ugomvi alafu
ukale balafu. Sasa tangu nikukodi huu mwezi wa pili sijawahi kukuona unapiga unapigana, unakula tu hela zangu za bure, chakula changu cha bure, kazi kuongeza tu minyamanyama kama unaandaa mtaji wa kwenda kuuza nyama zako motoni. Nitaaminije nikivamiwa siumii? Twende tukaanzishe bagi.
Lakini mkuu, kumbuka una kazi ambayo utakwenda kuifanya sasa hivi ya tangazo, umtumie mwenyewe.
Twende tukafanye fujo kwanza.
Sawa, tangulia.
A few moments later.
Huyu mpuzi kaenda wapi? He, jamani. Watu wenye nyama kumbe na nguvu zao zinakuwa zina nyama. Mgongo. Nasikia wabaridi na wenyewe kwa napiga tu sehemu moja. Huyu mpuzi kaenda wapi? Nitamua mwenyewe nakwambia.
Mkuu.
Ehe. Tangazo nililokuwa nataka kulifanya kabla ya fujo ni ila hapa sasa nakwambia wewe. Ni tangazo la BJB Films kuhusu movie ya Kalma ya Wema, kwamba ipo kule kwenye application ya BJB Films inayopatikana Play Store, App Store. Mwanzo mpaka mwendelezo mpaka sasa hivi wa Kalma unatoka kule. Kila inaruka kila Jumanne na Jumamosi kwa shilingi 2500 kwa siku, 12,500 kwa mwezi. Watu wakadownload waangalie tamthilia nyingine, sio Kalma peke yake. Baada ya tangazo ni habari kamili. Wakati naanzisha fujo ulikuwa wapi?
Nilikuwa chooni.
Mimi napiga wewe na kunya. Twende nyumbani, sikulipi hela yako paka nikurudishie.
Ngumi yenyewe ya mzee hata iumizi. Sawa boss, twende.
Kachume fimbo inayokutosha. Yaani nakuchapa fimbo za hela yote mbwa wewe. Unajua nikimeza mate kolomeo halichezi. Twende nyumbani.
Kwani umepigwa sana?
Wamenibusu.